Innocent Bashungwa, majina yake kamili ni Innocent Lugha Bashungwa, amezaliwa Mei 5 mwaka 1979. Huyu ni miongoni mwa wabunge vijana ambao wameaminiwa na kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri katika baraza ambalo limetangazwa mwishoni mwa wiki iliyopita. Bashungwa ni mwanasiasa wa Tanzania na mwanachama wa chama cha siasa cha Mapinduzi CCM, na alichaguliwa kuwa mbunge anayewakilisha Karagwe mnamo mwaka 2015, akaja kuteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli mnamo tarehe 10 Novemba mwaka 2018, na kufikia tarehe 13 Novemba mwaka 2018 Bashungwa aliapishwa kama naibu waziri katika wizara hiyo ambayo aliyeteuliwa na Rais Magufuli. Kwa kuwa serikali ya Rais Magufuli ilipenda mabadiliko ya mara kwa mara katika miaka mitano iliyopita, hivyo baadaye Innocent Bashungwa akaja kuteuliwa kuwa waziri wa viwanda na biashara, ambapo alidumu katika wizara hiyo mpaka ilipofika kipindi cha uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 2020, Innocent Bashungwa aliweza kuchaguliwa kwa awamu nyingine tena kuliongoza jimbo la Karagwe. Rais Dr. Magufuli ameweza kumwamini tena Innocent Bashungwa na kuweza kumteua kwenye baraza la mawaziri, na mara hii akimteua kuwa waziri katika wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Baada ya uteuzi huo, Bashungwa ameweza kujitokeza kutoa shukrani zake kwa Rais Magufuli kufuatia uteuzi huo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bashungwa ameweka chapisho lililoambatana na maneno haya yaliweza kuandikwa kuwa maneno hayo yameweza kuandikwa kuwa namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuendelea kuniamini na kuniteua katika nafasi ya waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema katika majukumu ya kuliongoza taifa letu. Kwa mikono miwili nimeupokea uteuzi katika nafasi hii nikitambua ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imejipambanua vyema na kwa ufasaha namna tasnia hii ilivyo na fursa lukuki katika kuongeza ajira na kuchangia pato la taifa. Bila kusahau tasnia imebeba dhamana ya Tanzania, hasa vijana ambao wamejiajiri kupitia karama zao. Naahidi ushirikiano kwa wadau wote. Akaweza kumaliza hivyo Innocent Bashungwa kupitia chapisho lake katika ukurasa wake wa Instagram. Kutokana na chapisho hilo ambalo ameweza kulishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu mbalimbali wakaweza kutoa maoni yao katika chapisho hilo, wengi wao wakiweza kumpongeza Innocent Bashungwa kwa kuteuliwa na Rais Dr. Magufuli katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Miongoni mwa watu waliompongeza ni watu mashuhuri kama Harmonize, ambapo Harmonize aliweza kutoa maoni yake kwa kuandika, ndoto na matumaini yetu yote yapo mikononi mwako kaka, na hatuna shaka nawe bro, let's take this to the world. Ni baraka za Mungu zilizomfikia rais wetu akakuelekeza huku, tupo tayari kukupa ushirikiano na kuungana na wewe mlezi wetu, unaenda ukaandike history. Mengi ya kushangaza yatatokea katika uongozi wako, inshallah. Tanzania music to the world. Akaweza kuandika hivyo Harmonize. Mwingine ni Flaviana Matata, yeye akaweza kutoa maoni yake kwa kuandika kuwa karibu kwenye industry yetu na hongera sana, akawa amemaliza hivyo. Mustafa Hassan Ali akasema hongera sana, akawa amemaliza hivyo kupitia ukurasa wa Instagram. Wengine ni wapenzi katika tasnia ya habari, wengine katika tasnia ya michezo na wengine ni wapenzi katika tasnia ya sanaa na utamaduni. Wadau mbalimbali wameonekana kumpongeza Innocent Bashungwa kwa uteuzi huo na kuonekana kumwamini kama kijana katika nafasi ambayo ameweza kuteuliwa. Huyu aliweza kutoa maoni yake kwa kuandika, hongera mwananchi mwenzetu, sisi Yanga tunakupongeza sana, kaitendee haki nafasi yako, Mungu akuongoze kaka. Huyo ni mdau wa michezo akaweza kuandika hivyo. Mwingine akasema hongera kiongozi, ila njoo waza TFF kuna madudu mengi sana pale. Yeye akaweza kuandika hivyo maoni yake. Ni mitazamo na maoni ya wadau mbalimbali. Mdau mwingine akasema hongera sana comrade. Wadau wengine wakaendelea kumpongeza kwa namna ambayo wameendelea kumpongeza kwa staili hiyo Innocent Bashungwa kwa kuweza kuteuliwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuweza kuiongoza Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya Innocent Bashungwa kuteuliwa kwenye wizara hiyo, wizara hiyo kwa miaka 5 iliyopita, katika awamu iliyopita ilikuwa ikiongozwa na Dr. Harrison Mwakyembe ambaye mara hii hajaweza kupata nafasi ya kuwa mbunge. Na kabla ya Dr. Harrison Mwakyembe, wa kwanza kabisa kuteuliwa na Rais Magufuli katika wizara hii alikuwa ni Nape Moses Nnauye, ambaye baadaye uteuzi wake ulikuja kutenguliwa na nafasi yake kuchukuliwa na Dr. Harrison Mwakyembe ambaye ameweza kudumu katika wizara hiyo kwa takriban miaka 5 ambayo imeweza kupita mpaka mwaka 2020, na baada ya uchaguzi tayari akawa ameweza kuachia nafasi mara baada ya baraza kuweza kuvunjwa. Ni hivyo tu kuhusiana na Innocent Bashungwa. Wapo wateule mbalimbali ambao wanaendelea kutoa pongezi zao na kushukuru kutokana na uteuzi ambao wameweza kufanyiwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Zaidi tukutane kwa taarifa nyingine ambazo zitakuwa zimejiri. Hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Chazi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare taarifa zetu mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri hapa hapa Uhondo TV.